Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeena.
Malab malab.
Waxaa idiin haynaa waxyaaba
Kebab kebab. Ajab ajab.
macaan sidii
Me, I don't know.
kebab kebab.
Kebab kebab.
Inoo soo gala
Gab gab.
garab.
Garab garab.
Waxaa idiin haynaa waxyaaba macaan sidii inoo soo gala.
Ajab ajab. Kebab kebab. Garab garab.
Waxaan ka dheli doonaa dalab dalab.
Dona donam dab dab.
Qosolkiina farxadiina noqo ah sabab sabab.
Sabab sabab.
Sabab sabab.
Muuqaal yar oo ah gaab gaab. Muuqaalo ah muuqaalo ah nasab nasab.
Ah.
Idinku dhaafa, idinku dhaafa, yaab yaab. Waa tahay. And the professor is here with us today.
Yes, I'm the professor of prophetic ideas.
Yesterday you called me ukaniambia niletee msichana ambaye unataka fahamishe na kumjuza chochote ambacho kinahusu msichana akikupenda.
Yes. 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 Oh yes. Yes.
Ndo huyu sasa.
First of all, I appreciate for the coming of this girl. Yes, for me, as always, I am also ready to dismantle a part.
I've always discovered you don't praise girls, like you don't compliment them, like you don't care, you don't give a fuck.
Yes.
I don't know why.
No. See, I don't give a fuck, but I give facts. You see?
Like right now you did not say thank you for bringing this beautiful lady. Some men will have said that.
Yes, she's beautiful, but me as a professor of prophetic ideas, I can't admit that. Because I have my own mission and vision.
You don't compliment
First of all is to tell boys about these girls and tell also girls about these boys sometimes. But mostly I go with men because these men are suffering outside there.
sometimes. Okay.
Yes.
So Yasmin with us today.
Yes, Yasmin, thank you. Oh, nice to meet you. I'm professor of the prophetic idea. Yes. Yeah.
Point number one.
What girls do if they like you. That's the main topic of today. I have come here, I have traveled all the way to come here and tell you what girls do when they love you, I'm after they love you, or if they like you.
Or if they like you. Okay.
First of all, I think the girl is here. If I lie, I think she will be ready to dismantle me. Thoroughly, roughly, okay?
Okay.
So I think the first point, the main point that girls wakikupenda kitu wanafanyanga sana, they always look at you direct. But see, direct, indirect. There's direct and indirect.
What are you talking about?
So girls, msichana akikupenda mkipatana atakuangalia indirect. She can't maintain the eye.
No, mean,
Unaona mimi namwangalia? She can't maintain that. Once lakini mkipatana msichana anakuangalia hivi kama ninja, brother, upendwi. Rosafi, that girl doesn't love you. But if you find a girl mnaongea lakini anakuangalia kidogo, anaangalia chini, anaangalia kando.
Akona kahaya.
Akaona kahaya fulani kakuangalia ana kwa ana, tunasemanga uso bin uso. Eh? Anasikia haya kukuangalia, hayo tayari huyo msichana kasha kupenda wewe. She is into deep deep love you into it. Na kwamba msichana wacha aseme kama ni kweli ni uongo.
Ni kweli.
It depends. So unaweza pata maybe ni hiyo kuwa comfortable. Unaona, you can't just meet someone alafu mna maintain eye contact, unaona?
As in umemlike mtu.
Kama una like mtu.
Is it true? Is it true? Is it true?
Yeah, you should be.
Like kuna kuanga na kahaya fulani mwenye unampenda. Not all the time, but there's
Very true. Just admit it's very true. Not unless you are married. If you are married, you cannot be allowed to look at your wife because kwa kitanda mko na yeye kila msaa imekaa vizuri. Kila siku mko na yeye, unaona? Lakini no, kama mna date ama mko siku hizi vijana wanasema macrush. If you have crush to each other, hiyo ujinga yote, kama msichana kama huyu akipata kijana wa size yake, waanze kukatiana. Ile siku watapatana, they can't. Kwanza msichana, kwanza maboy ni sawa. Men they will try to be kukaa kimwanaume wa kuangalia angalia, na ni lazima juu mwanaume huwezi sasa kuchora map chini.
Na ni lazima. Nakumbuka ulifunza kwa episode fulani.
Si unakumbuka another ni sifa za mwanaume ni kukaa ngumu. Hata kama huyo dem anakaa macho yake inakaa aje, wewe kaa ngumu. Hata kama dem anakaa funny usicheke, kaa ngumu. Lakini madem ndo they feel shy. Wanakuangalia kidogo, anachora ka Afrika hapo chini kidogo. Lakini unaona? Yuko sawa. Can I go to point number 2?
Iko sawa?
Me, I don't agree.
Ati maboy hawakuangi shy.
Maboy is very rare. Kama mtu ni mwanaume, huwezi pata mwanaume.
Nani alikudanganya? Ona kama mimi nakufanya uncomfortable sahi.
No, no. Me am a professor of prophetic idea. I can look to you mpaka saa 8 ya usiku. Me, I can't. A lady cannot turn me down by looking at me into my eyes straight. No. Pengine uniangalie sehemu nyeti. That's why you will turn me off. But yes, they are very shy, these
Sawa, ameshinda. We are shy, sawa.
If they like you.
girls, if they like you.
Okay.
But if they don't like you, atakuangalia.
But if they don't like you,
By the way, that's a fact.
That's why anakuangalia sahi.
Msichana kama akupendi, unaona vile ananiangalia? Because that we have never met. Na pia hajanipenda. Lakini ile kitu iko kwa roho. Kama sasa hivi mkiongea na dem na mpendani from nowhere, mwambie mambo, mtaangaliana. Lakini once ka crush kameingia ndani kama penzi, haki ya Mungu ataanza kuinamisha kichwa. Naenda ujaribu pale kwa town. Number 2, they are always wanting to call you on a phone call. Kila mara anataka, lakini hata kama hawezi, anataka akupigie ama umpigie.
oh,
Sana sana wanatakanga wapigiwe. Msichana akikupenda anashangaa hiyo time umpigii, unaongea na nani na uko wapi? She's very uncomfortable.
unafanya nini?
Anataka umpigie, na hata kama umwambii kitu, hata kama unataka kumwambia nianje mbembe unaenda choo ni sawa. Yani hatosheki. Unaona, ni kweli ama ni uongo?
What do you mean atosheki?
Mnatakanga kila saa mpigiwe simu.
Ngoja, what do you mean atosheki?
Yani ukipenda mtu, ile kumpenda, acha ile kumpenda ya juu, kumpenda mtu binafsi kwa moyo wako, unataka kila mara muongee kwa simu.
Si ndio?
Unajua wase wengine wanapenda kutext. So tukisema ngoja, apart from sawa sawa,
Ni your phone, that's phone.
As in,
sijakataa.
Chatting and calling,
basically communication.
Yeah, saa kama mnapendana utakuwa ukifanya nini kama unipigii simu?
communication. Sasa unaona. Yeye hajui mtu ako shughuli yake. Pengine ako busy anafanya kazi, hataka tu kumsumbua. Pengine ako kwa kitanda amelala. Hata akiwa kwa job ama kona show.
Ama kona show.
Yani kama sasa unaona mimi venye niko na show.
Kama sahi.
Unexpected nimpigie. Siwezi. But hawa watu wakikupenda ni hivyo.
Unajua it's that easy.
Na usipompigia
Unajua tupigange any every time. So maybe if you're doing something, unapiga tu unaniambia, "Babe, I'll be busy," you see. Lakini wewe upigi. Wewe upigi. You just like, ah, shauri yake ata assume, nita assume aje.
there's a,
Call me.
unaona na kuna kitu weakness na men, hatupendi simu. Wanaume kuongea ukweli hatupendi simu, hatupendi kuchat sana. Na inabo, wewe mwenyewe ni mwanaume, inabo. Kupigia dem sana kuongea inabo kwa mwanaume, lakini kwa dem ni sawa. Lakini kwa unasikianga nimefinyika mbaya kuongea na mtu hata dakika 5 ikipita ni mingi sana. Kuna jamaa nilikujia juzi akitaka nimpatie counseling kidogo. Wamedate na mtu for 8 years. Siku ya harusi, next day ni harusi, wameongea na bibi harusi mambo. Jamaa kalala akasahau kumwambia good night. Jamaa aliachwa hivyo. Because of that good.
Night.
Sasa hawa ni hivyo. Wanataka 24/7 mkuwe naye pamoja.
So unajua the little things matter. Eh?
Simu nini?
Kama yeye hakusema good night, wewe mbona hukusema?
Kwa nini asiniambie who's the man in that relationship?
Sasa unaona? You see? Yet you are all dating. Yani kwa dating jukumu
But then
Mi
ni
what's your take on that issue ya kusema as in the relationship should be pushed by the man?
nikimwambia ngoja mi ni
No, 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 no. It's not supposed to be pushed by the man.
It's all yours.
No. It's not all mine because hata yeye yako ni half half, ni 50-50. Yes, a man, mwanaume anaangaliwa juu hiyo jina a man, ndio maana anaangaliwa sana kama ndiana nini. Lakini pia mwanamke ako na jukumu.
But sikia sahi anasema mbona
who's the chase? Nani chase?
Ati mbona asiseme good night?
Ngoja, who's the chase?
who should be chased? Who should be chased?
You can, hata mwanamke anaweza chase mimi. Even a girl can chase a boy.
Ah, nani simp? Nani ana simp?
Mimi nimechesiwa na wangapi? Nimekuambia nimekupiga simu mara ngapi?
Mingi.
I have been chased by girls. Si lazima ukuwe ndo unacheziwa. Kwani wewe ni sungura? Sungura sometimes inafukuzanga simba.
No. Unaambiwa mwanamke ndo the chase. Sawa? Mbona mi nikusimp? Mbona mi nikwambie good night? Mbona nikwambie? Utaona kama nakuforce.
You are the prey, I'm the predator.
Basi.
Now, the food chain can go the other way.
Hakuna siku predator atakula prey.
Na iko.
Iko.
Plus you are the prize.
Na iko.
Ngoja, iko siku ati he's the prize.
But in this thing, in this scenario kama hii, let me tell you, as a professor of prophetic idea.
Listen, listen, listen. Amesemaje?
Hakuna siku predator atakula prey.
Oh. Wewe unajiambia hivyo. Wangapi wamekuliwa tunasikia story yao?
Wagani? Hebu ataje hapa tuwasikie.
Haya, haya, haya. Huku sikia mtu akisema mimi vile nimefanywa saki kusema hapa.
Hebu ataje tuwasikie.
That those cases ziko.
But basically, point hapo ni the relationship is for all of you.
Ziko. Yes. Communication. Yes.
Yes.
Useme tu kwa nini?
Lakini mimi nikikuwa too much nayo itakuwa kama na simp, itakuwa kama na force, you see.
Firi. Huyu
Why do you want him to simp then?
So mi nataka mi nikae, lakini yeye anionyeshe juu unajua mademu anapenda haraka.
Why do you want him to simp? Why should he simp?
Yeye anafaa kusimp.
Aje.
Vibaya tena anafaa kusimp.
Huyu dem, yani usipomwambia good night kama umesahau kibahati mbaya ama yeah, unaona?
Bas, nakuacha. We move on.
Kwa nini wewe usiniambie mimi niseme yes you too?
Juu nikikwambia wewe good night, unajua times tunakuanga tumejam.
These are the one who are ni what this generation, young generation who are coming with this love ya kiutoto kidogo.
Sikia Farhan.
Us when we were dating back then, good night ilikuwa hata si lazima.
Listen.
Okay? So this small, yes.
Professor, listen. Hmm? I'm so sorry.
Yes.
Lakini listen to me.
Yes.
Unajua the minute mi nakuonesha like I'm so much into you, mna losing interest. Unaona?
Sana.
So juu unajua mi nakutaka, si wewe as in, wewe ni professor, wewe hutaki dem.
Yes, I'm a professor. Yes.
As in, do you know I want this man? Huyu mwanaume anajua I want him.
Yes. Yes.
Anakuwa na ile ego.
Wacha nikwambie.
Sijui ni ego ama ni pride. Ngoja. Anakuwa na ego ama ni pride. So, I text unless wewe umtext, ha call. Unaona? Lakini hata yeye ako interested lakini hakuoneshi. So us we want to be shown that we are loved. Unaona?
Let me correct her. A man anakwanga active kwa relationship for the first 2 days. 2 days, 3 days. Na kama nimedanganya wanaume wako nje.
Ashakusoma.
Mkikatiana na boy, umuoneshe mapenzi, atakaa nayo 3 days, aanze ku lose interest na wewe. Kulingana na tabia zako. Kama hiyo masimu mingi inaboishanga wanaume. Wanaume ni watu wa ball, PS, nini vitu zao. Hiyo masimu mingi na bo.
Basi mnatakia ni wasichana?
So, kuna wasichana wanajijua. Msichana anajua nyeta huyu boy anafaa time. Si kila saa tunaongea, si ni watu wazima. Ongea hata kama ni jioni wakati mko free kidogo ama tu call.
Ah, wasichana si wa huku. Ni wa Kenya?
So acha nikwambie, yes, I know many of them.
Ah, wasichana ni wa Kenya? Ah, si wa Kenya.
Akina Lilian Muli wananikujianga advertisement. Nini? For what advice? Walikujia Lilian Muli, Betty Kyallo, they come for that's why they are single because they, yes, they came to the professor prophetic ideas.
You advise them. Professor, you making people be single.
Yes, because I don't want you to go mkue wawili.
Ask her, why is she single?
Mbona wewe si umesema uko single? Kipindi kianza, why are you single? Na wanaume wako wengi.
Because they are not simping for you.
Yes, because
Why are you not attractive?
So
like, eh?
Why are you not attractive to them? You know?
Attractive. Why you unanitusi guru? You don't know how to speak in English.
No, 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 it's a fact. It's a fact. Amesema hawamwendei, sio?
Si attractive. Unajua kuna attractive na kuna attracted. Sasa wewe unaniambia why you not attractive?
Unajua maua, nyuki anaendanga kwa ile maua inavutia sana. So kwa hii scenario wanaume ni nyuki. Wewe ni maua, kuna maua ingine hapa na maua ingine. Kwa nini zile nyuki zikakuja kwa hii maua, zikakuja zikaruka hizi zikaenda maua ingine?
Nani amekwambia nyuki hazikujangi kwa hiyo maua? Zinakuja ni eti sasa maua
they are not simping.
haitaki story na
Wewe ndio umetuambia hivyo, hawakujampi. Why? Wewe si wajampie. Si umesema apre kana sijui cheza nini. Wewe sasa wavute, wewe waende.
yes.
Akikataa enda.
Sitaki kuende. Kwa nini waende?
What I why no so geshengar garab kadel qosol kina tu malizane huko, malizane nje ya tent.
Tupatane, wacha tuwe tumalizane nje ya tent. Tumalizane huko nje ya tent.
Ai, pamoja hadi kesho inshallah.
Tuende.